Sema ni ya kwamba love yourself. Love yourself. Amen. Kuna mtu unaweza ambia hivyo? Praise the name of the Lord. Love yourself. Hiyo ni kusema nini? Jipende mwenyewe. Praise the name of the Lord. Kuna mwimbaji ambaye anaimba anasema ya kwamba raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Na ninaamini ya kwamba utakaposhika kile ambacho nitafundisha this morning, utakuwa na urahisi wa kupata kile unahitaji katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Utakaposhika kile ninafundisha leo, hata kubarikiwa kwako kutakuwa rahisi zaidi. Na even your prayer itachange. Praise the name of the Lord. Love yourself. Na ninaposema love yourself, kwa nini nasema hivyo? Najua katika haya maisha kuna mambo yanatokea. Na wakati haya mambo yanatokea, unaweza ukaangalia na uone kana kwamba hakuna mtu aliye upande wako. Nadhani ya rogosho. Unaweza pata mpaka watu wale wa karibu sana na wewe wamebadilika na hawako upande wako. Pate ya kwamba mahali ambapo unaweza egemea ili moyo wako upate amani, kwanza hapo ndipo pamewaka moto. Saa zingine unaweza patana na watu wa kuite majina, hata ukiangalia unaona kama wewe ni moja ya majina ulioitwa. Praise the name of the Lord. Watu wengine wanaweza wakakuonyesha dharau zingine mpaka hata wewe uone kana kwamba unafaa hata wewe mwenyewe kujidharau. Lakini mchana na asubuhi njema ya leo nimekuja na neno linasema love yourself. Praise the name of the Lord. Mtu anapojidharau haoni chochote chema, na mtu hachagui mambo, na mtu ambaye hajipendi mpaka hachagui marafiki. Mtu yeyote ambaye anajipenda ni mtu ambaye ana choose mtu yeyote anayekaribia maisha yake. Hauwezi tembea na watu wote na huwezi ita watu wote marafiki zako. Lazima uwe na kuchagua nani atakayekuwa rafiki, nani atakayekukaribia, nani utakayetembea na yeye. Na mtu yeyote unayejipenda lazima uangalie faida ya mtu yeyote anayekaribia maisha yako. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua even God hawezi kaa na mtu ambaye hana faida kwake. Mtu yeyote ambaye hana faida katika kingdom ya Mungu, Mungu humuondoa katika ulimwengu. Praise the name of the Lord. Kwenye kitabu cha Daniel, Daniel 5, Daniel 5. Ningetaka tuangalie Danieli 5. Kituwekee hapo tutashukuru. Na ni asante kwa maana on Sunday niliuliza kwa nini hii nini yetu haifanyi kazi, but today naona inafanya kazi. Asante kwa wale mlioshughulika na mkaona ya kwamba lazima ifanye kazi. Tumefika Daniel 5. Kitabu cha Daniel 5, kuna mfalme hapa Mungu alimpatia uongozi. Anaitwa Belteshazzar. Na wakati Mungu alimpatia uongozi, kitu kimoja alichokifanya, aliona ni vizuri a celebrate kwa sababu amekuwa mfalme. Na alipokuwa naenda kucelebrate, tuweke kuanzia mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa 22, tuanzie hapo 22.
Wakati mfalme alipewa uongozi na Mungu, na ni Mungu anapeana uongozi, lakini wakati aliupata akapanga sherehe na akasema anataka wa celebrate kwa sababu amepata uongozi. Katika sherehe yake aliitisha divai, ndiyo pombe. Amen. Akaleta pombe, akaleta vitu vya kila aina, wakaleta muziki usio wa Mungu, wakaleta waimbaji kama vile mliona yule mwimbaji alikuwa ameitwa kutoka Tanzania. Amen. Akaja Kasarani ndio aweze kucelebrate na akaibia baba, mnakumbuka? Bwana asifiwe. Akaiba sana huyo mtu, nasikia walimlipa 10 million. Halo, walimlipa pesa mzuri sana, wakaimba. Lakini wakati walikuwa naimba, Mungu tu anaangalia. Ambia mwenzako, lolote ulifanyalo Mungu anaangalia. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine Mungu anaumia ndani ya moyo wake kwa sababu our celebration, alitamani to celebrate ndani ya uwepo wake. Na ndiyo maana kwa hii church sisi kuna kitu tunakataa, inaitagwa bash, na birthday zingine hazina Mungu ndani yake. Mtu anakuita bash ama birthday, lakini wana celebrate na nyimbo za dunia, wana celebrate na ulevi, wana celebrate na uzinzi, kila aina ya tabia ya kishetani. Hiyo tunakataa kabisa kwa jina la Yesu. Sasa huyu mtu wakati alikuwa ana celebrate na wanakunywa hiyo pombe, wana celebrate, Bible inasema kuanzia mstari wake wa 25 ya kwamba kuanzia 22 inaongea juu ya vile ambavyo aliona mkono unaandika kwenye ukuta na ukaandika mene mene, tekel na pelesi. Praise the name of the Lord. Bible inasema alitetemeka mpaka magoti yakaanza kugongana yenyewe kwa sababu ya kutetemeka. Wakati ambao aliona hivyo, alishangaa na akashindwa haya maneno yanamaanisha namna gani. Daniel akaja kumtafsiria, akamwambia, hiyo ni verse 20, 25. Dakika tusome 25. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa mene mene tekel peresi. Aha, tuendelee. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kukomesha. Bwana asifiwe. Ati Mungu amehesabu siku za utawala wako na kuzikomesha. Kwa hivyo wakati ambao mtu anakosa kujipenda, hachagui kile anachokifanya. Na kwa sababu ya kutochagua kile utakachokifanya, marafiki utakaotembea na wao, watu utakao celebrate na wao, sherehe zako uchague ni sherehe za aina gani, Mungu anafanya nini? Anapima siku zako, anahesabu siku za biashara yako. Kabiashara gaku gakaheo matuko. Bwana asifiwe. Kama ni kazi yako inapewa masiku, na baada ya hayo Mungu anaweza akaigonga. Hii ndiyo maana ya maneno hayo. Aha. Mene, Mungu amezihesabu. Hiyo tumesoma. Twende hiyo ingine. Tekel, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba tekel ni kusema wewe umepimwa. Kila mtu Mungu humpima. Na ndio maana nimesema ya kwamba ukikosa faida, huyu mtu alipimwa na Mungu. Mungu akaangalia kazi zake, Mungu akaangalia faida zake, akakosa faida yoyote kwake. Mungu akaangalia akikalia hii kiti, Mungu sijui kana kwamba unajua Ngai nĩ aroraga Mungu huangalia hata kama ni kazi yako, anafaidika na nini? Nyumba yako inamfaidi na nini? Maisha yako yanamfaidi na nini? Na Mungu akishaangalia aone hakuna faida. Praise the name of the Lord. Huyu mtu aliambiwa umepungua. Yeah? Ya Kikuyu inasema ya kwamba ni wahutha muno. Wahutha wakorwo wi muhuthu nginya gukira kindu gitagwo tuhu. Wahutha wahana ta tuhu. Tuhu ni kitu ambayo haiko. Yaani hata ukiwekelewa mizani hauanguki area yote. Hakuna kauzito uko nako. Praise the name of the Lord. Wakati unakosa kujipenda, unajua mtu yeyote hajipendi, hajitoi. Na ukishajidharau, hakuna mahali ambapo huwezi ukapatikana. Naweza ukapatikana kila mahali, lakini watu wote ambao wamejiheshimu, Bwana asifiwe, lazima uchague ni wapi na wapi utaenda. Amen. Jana Kimu anajua aliniletea invitation ya president wetu jana. Niko na hiyo nini kadi ya invitation. Praise the name of the Lord. Lakini na ni ya Sunday hii ambayo inakuja. Hata kama kuna invitation, praise the name of the Lord, lazima kwanza niangalie, mimi naangalia kwenye kila mkutano nitafaidika na nini. Toyamwe. Mimi nikikosa faida siwezi enda. Maana kila jambo ninalolifanya lazima lijenge kesho yangu. Na kama lile jambo linafanya halinisaidii leo na halinanisaidia kesho, sina haja na hilo jambo. Tuko pamoja? For that lazima uwe mtu wa kufanya mahesabu. Kile ninafanya siku ya leo kitanifaidi namna gani? Na mtu yeyote ambaye anajipenda hatoshereki. Every day utamuona anang'ang'ana ili afike level hiyo nyingine. Toya mwandu wa Ngai. Praise the name of the Lord. Mundu wothe wiyendete ri, unaweza ukawa hapa, lakini kwa sababu ya kujipenda unatamani upande hii stair nyingine uwe hapa, na kwa sababu kuna nyingine ambia mwezada mpaka uone ya kwamba umepanda hapo. Na kwa sababu pia unajipenda utajia jitihada mpaka uone umepanda ingine, na umepanda na umepanda na umefika. Kwa sababu ya nini? Mungu anasema ya kwamba sisi hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Na kichwa cha hii kanisa ni hapa. Ni kweli. For that, mtu ambaye unajipenda utajaribu uwezavyo kuona ya kwamba yale maisha unaishi ni maisha yale yanatosheresha na yanafurahisha moyo wako. Lakini kama mahali ulipo hapakufurahishi, mimi najua ya kwamba utajitia jitihada. Praise the name of the Lord. Kama sasa nimuulize mtumishi wa Mungu kama Somaribo, si Mungu amembariki? Ukiangalia hapa nje ndiye yuko na gari ile kubwa. Lakini Somaribo, niambie, watu wakiomba magari unaomba gari?
Sana.
Bwana asifiwe. Kwanza hata hasemi ndio, anasema anaomba
Sana kubwa. Ile kubwa.
Amen. Anasema anaomba sana na anaomba ile kubwa. Hebu salimia mwenzako, muulize na wewe. Praise the name of the Lord. Najua siku ya leo kuna watu ambao wanaomba gari na hawataki kujua, wanasema Mungu tuwe nibariki na gari. Na kwa sababu hatofautishi, hata ambii Mungu ni gari gani, inaweza ikaja gari yeyote. Kuna wakati mmoja niliona pastor mmoja ako na gari na imeandikwa hapa nyuma, for with God all things are possible. Nilipoiona hiyo gari, mimi nilikuwa na baiskeli. Niliambia Mungu, acha nikae na baiskeli yangu kama magari ni haya. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Maana unaenda kupita na baiskeli yako, unaenda kupita ukiwa miguu, anakusimamisha. Kumbe kamezima, anataka msukume. Sasa afadhali hii yangu, hakuna mtu ninasimamisha. Mimi nikikalia naendelea. Lakini yeye akiendaenda ikigonga bump, sijui imeachilia terminal, sijui ime Ai. Ambia mwenzako jipende Bwana. Praise the name of the Lord. Watu wale wanaojipenda, wapendwa, wacheni niwaambie, hata kama ni wakati wa kuoa na hata kama umeoa, lazima umpatie Mungu material za yule mtu unayetaka. Lakini kuna watu ambao wanasema tu muthuri mwanaume o ũrĩa arĩ ũkorwo ni muthuri kĩrenge. Yeah? Yaani hata kama ni mama, mimi nashukuru wakati ambao siku hata ninafikiria kuoa, kuna mama mmoja ambaye anaitwa Joina. Huyu mama alikuwa ananiambia, Mûirûrî, ndakuhoera Ngai ndakanakuhe kĩnoe. Wathani arogocwo. Alikuwa ananiambia hivyo. Kuna bosho kwetu inaitwa Noe. Noe. Ambia mwenzako Noe. Ha? Noe ni kibosho kinono kuliko zile zingine. Na alafu kinatambaa, kinatambaa, alafu kinachoka, kinajiangusha hivyo. Ha? Na manoe yake. Praise the name of the Lord. Sasa huyu mama siku moja ndio alinielezea kinoe ni kusema nini. Akaniambia kinoe ni mama ambaye anakaa tu hivyo. Fua. Ha? Hata kama ni kinguo anavaa tu kinguo tu. Hata hajui size yake. Ha? Na bado amefunga huku mpaka. Ha? Ama mindugu ingine hata ukimuuliza waist yako ni gani? By the way, mtu yeyote ajipendi hata hajui waist yake. Anavaa kila kitu. Bora awe na mshipi. Msalimia mwenzako mwambie wanaume wengine bora mshipi. Ha? Halo? Sasa unapata amevaa trouser, lakini ukiangalia huku imeshikana hivi. Ha? Kwa sababu ni kubwa kumuliko. Unaweza pata amevaa 36 na yeye ni wa 24. Kwa sababu hajipendi. Lakini mtu ambaye anajipenda, ukiangalia mpaka mavalio yake, anajua mpaka size yake ya nguo. Hata ukimuuliza size yako ya shati ni ngapi, anakwambia eh? Ona niĩ ndamenya. Sijaijua. Praise the name of the Lord. Koti hajui, anavaa koti yoyote. Lakini mtu ambaye anajipenda kama mimi, najua yangu ni 54 koti. Hata nikienda kununua siangalii uzuri wa koti, naangalia kwanza size ya koti. Maana ninajua ile inaweza niingia. Inaweza ikawa very smart, but sio size yangu. Hey, geukia mwenzako mwambie jipende. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kujipenda, nataka nikwambie kwamba utakuwa na uzito. Na watu wote watakao kuchukua watakuchukua na uzito. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Mimi nishaenda mahali ninapata watu wanakula. Ninaambiwa, hey, mchungaji umeingia. Wacha tukutafutie kitu ya kukula. Na wauliza si mnakula? Ali, isidogire, isidogire, isidogire. Hii huwezi kula. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya nini? Watu wale hawaja wao jichukua kwa uzito. Yaani wanapika tu wapike. Kitunguu, nyanya, maji, waru, whatever, zinachemka pamoja. Lakini mtu ambaye anajipenda, kitunguu kwanza na iungue. Alafu anaweka nyanya, anakoroga kwanza, anaweka kachumvi, anaweka nini. Praise the name of the Lord. Lakini kama ujipendi, hai. Praise the name of the Lord. Ili uweze kupenda mwenzako, Bible inasema lazima kwanza ujipende. Na mtu yeyote anajipenda, kitu kimoja anafanya katika maisha yake Ni kulinda moyo wake, ni kulinda moyo wake. Huyu mtu huwezi mpata anasikiza kila mtu, hapana. Unajua kuna watu ndani yao hawabebi Mungu, wanabeba watu. Mwathani arogocwo. Haleluya, haleluya. Watu ambao ukipatana na wao ni maneno tu ya Pastor Kim, ni maneno tu ya yule mwingine, yaani ndani yao wamejaza maneno ya watu. Amen. Na huyu mtu akiwa rafiki yako utakuwa na shida. Maripotas ambao kila wakati wanakutafutia na wanatafuta tu matakataka, maana kiara kia ngoma. Kila jambo baya ndio amebeba, hata kwangu ndio amebeba. Amen. Hawaongei uzuri wangu, hata nihubiri namna gani, wanatafuta tu mahali nilikosea. Ĩ mwakĩigua maguta nĩ meherire, ndarĩ kĩndũ. Ũmũthĩ mũiguire ahunjia atĩa? Ndarĩ. Niĩ njũĩ Mûirûrî rĩrĩa ahunjagia Jesu, rĩu ũkarigwo ũmũthĩ hunjagia kĩ? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nataka niseme ni siku ya leo, my friend, ukijipenda utachagua baadhi ya watu ambao utakaa chini na wao, watu ambao utatembea na wao, watu ambao utakula na wao, watu ambao utakunywa na wao. Sio lazima watu wote wawe marafiki zako. Wacha wawe members na washirika wa Holiness. Praise the name of the Lord. Maana kuna watu kazi yao ni kuvuja wale wengine mioyo. Hawalindi mioyo ya watu. Kitoka hapa naye kufika na hapa chini, amekwambia maneno ya huyu na ya huyu na ya huyu na ya huyu. Amen. Kari oco maribu ũngĩikara kĩgongona-inĩ. We no ĩ maguta. Atumia arĩa makĩrĩ Holiness. Bwana apewe sifa. Yani, my God. Ambia mwenzako jipende, watu kama hao ujitenge na wao. Praise the name of the Lord. Ujitenge na mtu yeyote ambaye haongei juu ya faida ya maisha. Lakini mtu ambaye anakuambia kwamba ninaona tukifanya hivi kesho yetu inaweza ikawa nzuri. Daudi anasema nilifurahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa maana alijua nini? Nitakutana na Mungu, nitakutana na nguvu zake. Marafiki wako wewe wanakuambiaga mwende wapi? Bwana atukuzwe. Kwa hivyo Mungu anataka watu ambao wana faida katika ufalme wake. Na wewe jipende, ndio uweze kutafuta watu ambao wana faida katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, uanze kuangalia maisha yako kesho yatakuwa namna gani. Leo hii kama utakosa nguvu za kufanya kazi, utakula nini kesho? Mtu ambaye anajipenda, hata kama kuna mahali Bible inasema usililie kesho, yeye analilia kesho yake. Tuhamwe. Yeye anajali kesho yake. Na mtu yeyote anajipenda utampata hata kama hana chochote. Mtu ambaye nijipenda anakuaga na account. Uliza mwenzako, we una account ngapi na wapi na wapi? Ha? Mtu ambaye hajipendi hana account. Hana account. Lakini kama unajipenda, hata kama hauna, si uko na vision. Unafungua account na unakaa na hiyo namba ya account. Na unajuaga kwamba mimi ni member wa Equity, mimi ni member wa KCB, mimi ni member wa Faulu. Kwa sababu ya nini? Chochote kinaweza kikatendeka. Praise the name of the Lord. Siku moja kuna watu ambao walisema ya kwamba wataenda maombi. Eti wakasema ya kwamba tutaomba ili mvua inyeshe. Na wakati walikuwa wanaenda maombi, ilikuwa ni kama vile watu walikuwa naenda Nyayo Stadium ili tuombe mvua. Kuna kijana mmoja wa teens ambaye alitokea kwenye maombi akiwa na mwavuli. Bwana atukuzwe.
Akaitwa akaulizwa, kwa nini umekuja na mwavuli na hakunyeshi? Akasema, Mungu tunayemuita najua anasikia na atatenda, ndiyo maana nimekuja na mwavuli. Hiyo mvua tunaitisha isininyeshee, mimi nipate kitu ya kujifunika. This is the faith ambayo tunahitaji. Praise the name of the Lord. Na inasemekana ya kwamba baada ya wale watu kuomba, mvua ilianza hapo hapo. Kijana akafungua mwavuli wake. Oh, pokea imani. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jipende kiasi ya kwamba utakuwa na faith, imani ambayo itakufanya ufanye mambo. Yeah? Niliwaambia mimi kabla sijabarikiwa na gari na Mungu, nilitafuta funguo ya gari na sikuwa ninaziweka kwa mfuko, nilikuwa naenda nikitingiza hivi. Amen. Pastor Ben, uko na zako? Ama pastor, si unipe zako kama uko nazo. Nionyeshe hawa watu ukijipenda na imani pia vile inafanya kazi. Huu ni wĩtĩkio. Bwana atukuzwe. Nilikuwa ninaenda na hiyo funguo kwa supermarket, nikifanya hivi, ninanunua vitu nikifanya hivi, ninalipa nikinunua, nikifanya hivi. Bwana asifiwe. Nikimaliza ninabebewa. Ukijiheshimu unaheshimiwa. Bwana asifiwe. Sasa mwenye kubeba alikuwa ananiuliza, umepark wapi? Haleluya. Umepark wapi? Tukifika kwa stage ninamwambia nikiwa hapa niko sawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Namwambia nikiwa hapa niko sawa. Anaweka kamzigo, na ukiwa mtu ambaye unajua utabarikiwa, mtu hawezi kukubebea na ubuache tu hivyo. Nampatia 20 bob, ananiambia oh, asante mdosi, alafu anaenda. Leo hii Bwana asifiwe, sina hiyo gari, lakini ilianza kwa imani. Kwa hivyo mtu aliye na imani lazima uanze kufanya mambo kwa imani. Nikatamani kunona, hata kama sikuwa na tumbo nilikuwa ninaenda hivi. Amen. Leo hii si imekuja, si ndio hii? Praise the name of the Lord. My friend, na mtu akibarikiwa, amen, haendagi tu hivyo. Unarusha mkono mmoja kwa mfuko, kuna vitu unalinda kwa hiyo pocket na kuangalia kama bado zipo. Bwana atukuzwe. Sasa niliweka mikono bila kitu, leo hii nawekanga mikono kukiwa na kitu. Pokea imani, pokea imani. Praise the name of the Lord. Bible inatufundisha ya kwamba kama tutajipenda, unajua mtu ambaye anajipenda anakuwaga na kitu inaitwa wivu. Wivu hori, wivu ambao umeokoka. Nimwekwe wiru muhonoku. Kuna wivu ambayo imeokoka na imejazwa na Roho. Praise the name of the Lord. Wivu ya bishop amefika mahali amefika, Mungu ndiye amemfikisha hapo na ndiye baba yangu, nitamwendea huyo Mungu nimwambie, hata kama sitamfikia bishop, hata mimi aniinue. Huo ni wivu mzuri. Praise the name of the Lord. Mtu anashuhudia, unasikia vile Mungu amembariki, unasema huyo ambaye ametenda, he is my daddy, ninaenda kwake, na mimi ushuhuda ujao utakuwa ni wangu, kwa maana na mimi baba atakuwa amenifanyia. Huo ni wivu mzuri. Ambia mwenzako awe na wivu ambao umeokoka. Kaimutararia. Bwana asifiwe. Unaangalia vile yule mwingine amevaa, unaangalia vile mwingine anakaa. Wapendwa, ni vizuri tuangaliane. Kuna wakati tulikuanga na maushirika ya kwenda manyumbani mpaka tukayamaliza, maana watu waliangaliana sana. Kumbuka kuna mzee alikuja akaniambia, "Pastor, nipe ruhusa." Wakati huo nilikuwa pastor. "Nipatie ruhusa dad, nikalishe wazee fulani chini." Kamuuliza kwa nini? Kaniambia, imagine walipokuja ushirika kwangu, kuliko amuone Mungu, Walianza kusema mimi ninakuaga na kiti moja na ni ile inaitwa 26. Bwana asifiwe. Nikamwambia hata mimi niliona. Ndivyo wanasema, it is true. Nikamuuliza uliongezea? Na mimi niliona ni moja tu. Yaani hata wewe dad uko pamoja na wao. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi kile nilifanya ni kunyamaza, lakini hata mimi niliona kiti ni na ni 26 vile walisema. Sasa nikamuuliza utawakalisha chini waambie namna gani waache kuongea maneno ya kwangu? Kamwambia hapana, ongezea kiti utuite ushirika mwingine. Amen. Ndio sasa wakuje waone umeongeza iki, waende wakisema tangu tutoke huko huyo mzee alibarikiwa na kiti ingi, na waone ni maombi yao ilifanya kazi. Praise the name of the Lord. Lakini niliona hili jambo linasumbua watu, maana watu hawataki uongee, na watu wameona wewe ni mkubwa na unapika na stove, hauna gas. Sasa unataka tusiongee na wakati wa stove uliisha? Unatushangaza. Praise the name of the Lord. Tunakuja vile tunakuonanga. Unajua kuna watu unaona tu unajijazia ukienda kwake utapata nini, lakini unaenda unapata vitu vingine unashindwa, hai ni kwa neighbor amenileta ama ni kwake? Hebu uliza mwenzako, unataka tunyamaze bwana? Hapana, tutaongea, tutaongea. Praise the name of the Lord. Lazima tuongee. Kama wewe unaonekana wewe uko na pesa na hauna, tunakwambia tununulie chai, unatuambia una chochote, tutaongea. Ona ũngĩmuona hau ehumbĩte ndarĩ kĩndũ, nginya cai ndangĩkũgũrĩra ndarĩ. Ambia mwenzako tutaongea. Praise the name of the Lord. Tutaongea, lakini tukishaongea unafaa ufanye nini? Kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, nifanye kama vile hawa watu wanavyoniona, uniondolee aibu. Vile wanaona mimi ni sonko, nifanye kuwa sonko. Praise the name of the Lord. Vile wanaona niko na pesa, nipe hizo pesa. Vile wanaona umeni. Unajua kuna watu hata wanalaaniwa mpaka na watu wao na wazazi, kwa sababu wanaonekana wako na pesa na hawasaidii. Na ni kweli kabisa, ukweli wa Mungu hauna. Ni vile Mungu alianza na kukufika glory. Unajua kuna watu wako na glory. Bwana atukuzwe. Halo. Ukiangalia mzee kama Shirima, hebu Shirima simama nikutumie tu kidogo. Ukiangalia mzee kama Shirima, waangalia hawa watu. Shirima ukimwangalia anakaa mamia ama mathousand. Praise the name of the Lord. Anakaa mathousand. Praise the name of the Lord. Haya, unaweza kaa Mr. Shirima, tumpigie makofi. Haya, Pastor Kim simama. Huyu ni mathousand ama ni ma 50 ama ni mamia? Ha? Sasa imagine Pastor Kim, watu wanaona mathousand, alafu ukienda pale kupimwa. Amen. Praise the name of the Lord. Hili neno ya kwamba Kimu amepungua hakuna mtu ataongea. Sema ya kwamba nyona Kimu tarĩ indo, kumbe no ũraigua tũkĩrĩti meuko. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Kim, vile watu wanakuona, ambia Mungu nipeleke hiyo level. Amen. Usikasirike. Ambia Bwana ya kwamba Mungu nipeleke hiyo level. Na wapendwa, tukijipenda hakuna mtu hapa atakayekuwa wa maelfu, sote tutaenda kwa mamilioni. Mwenye millions is our daddy. Anayepeana magari is our daddy. Unaweza ukaketi pastor. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo hii wapendwa, mimi nataka tujipende kiasi ya kwamba utaangalia maisha yako uombe maombi ya mabadiliko.
Na uambie Mungu ya kwamba this is not my life. This is not my level. Praise the name of the Lord. Na mwambie Mungu ya kwamba nichukue, nipeleke kwenye level yangu. Maana hii si level yangu. Kae Ngai ndũraga mũtũrĩre wao. Halo? Unafaa kumuuliza Mungu hivyo. Haya maisha ninaishi ni ya nani Mungu? Praise the name of the Lord. Na kujipenda ndiko kutafanya uanze kuona mahali unakaa sio mahali unafaa kuwa. Kazi ambayo unafanya sio kazi ambayo unafaa kuifanya. Unafaa kuchukua mshahara wako ulie. Ulie Ngai atĩrĩ, ici nĩ ikanyumĩria Mwathani. Mbia ta ici Ngai ngaumĩrĩra kũ? Amen. Praise the name of the Lord. My friend, ukijipenda kesho yako lazima itakuwa nzuri, maana utachukua hatua. Amen. Ya kujipeleka kwa huyo ambaye anatengenezea watu maisha, na umwambie Mungu ya kwamba change my life. Bible inasema ya kwamba eti maskini anachukiwa mpaka na neighbors, na anachukiwa mpaka na watu wao. Mwathani arogocwo. Halo, halo. Salimia mwenzako muulize mnakaaje na neighbors na family? Praise the name of the Lord. Ukiona watu wanakuchukia watu wenu, jua ya kwamba wewe ni maskini. Ukiona neighbors hawakutaki, jua ya kwamba wewe ni maskini. Kama sasa tunaomba Mungu sana, either atupatie hii plot ama atupatie mahali pengine. Praise the name of the Lord. Na kuna kitu tulikubaliana na Mungu, hatuhami hapa twende tukakomboe mahali. Kama tunahama hapa, tunaenda kwetu. Kama hatupatii kwetu, hapa hatuhami. Ni muranyita? Uamuzi wetu ni kama wa Moses, agituruta haha atutware gwitu ama atupatie hapa. Praise the name of the Lord. Na ndio maana tulimuonyesha shetani hututishi, na tukaanza kujenga. Ukiangalia pande hii tunajenga. Halo? Tumeshajenga. Wengine wanauliza tunajenga na tunahama. Mnahama na nani? Praise the name of the Lord. Halo? Hajatuonyesha kwetu. Tunaenda wapi? Bado atuonyeshe kwetu ama atupatie hapa. Maana hata hii mchanga si ya huyu, alipatiwa na Mungu ashikilie. Mungu anaweza mwambia achilia, na ndiye atupatie zile pesa tunahitaji. Neighbors, msifikirie hawa neighbors wanatupenda. Ndio wamefanya tuletewe hii barua ambayo niliiweka hapa. Hii ni ya barua ya NEMA. Eti ya kwamba tunawapigia kelele. Na wamesaini watu wengi sana hapa. Tuondoke hapa na twende. Praise the name of the Lord. Unafikiria wanafanya hivi kwa sababu anatupenda? Mtu ambaye anakupenda anaweza sema wewe ni mgoroki unapigaga kelele. Maana hii ni kutuchukua kama wazimu. Na vile uko smart, hebu angalia mwenzako muulize, wewe unapigaga kelele hapa? Huh? Nani hawa watu walisikia akipiga kelele? Nani hawa watu walisikia akipiga kelele? Ama huaga mnarudi huku tukienda mnapiga kelele. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hawa watu hawafanyi hivi kwa maana wanatupenda. Wanafanya hivi kwa sababu ya ile level tupo. Tukishapata hapa na pawe petu, tutajenga kanisa na tuweke sound proof. Halo? Halo? Lakini saa hii tuko hivi kwa sababu mahali hapa si petu. Wakati tutapata pawe ni petu, aki ile chachi tutajenga, hata shetani atakuja kushiriki. Amen.
Gaka kanitha ngomoke ibada na nĩ mũkona ngĩmũingata nyinyi mtaona nikimfukuza. Praise the name of the Lord. Maana tunayo maono. Jambo lingine tunajipenda, na kwa sababu ya kujipenda, milango kama hii lazima tufikirie tutaifunga namna gani, ili huyo mtu anapigaga kelele, hata akipiga kelele haitatoka nje, maana hatujui ni nani. Tonie tinie. Nimuuliza mwenzako, ama ni wewe? Unafanya tuletewe barua kama hii? Hello? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, kwa sababu ya kujipenda, wapendwa, tunayo maombi mbele za Bwana ya kwamba Mungu tutoe kwenye hii level ya kudharauliwa, utupeleke kwenye level ya kuheshimiwa. Praise the name of the Lord. Hey, ni madharau wapendwa, ya kwamba wewe unataka kurelax, lakini neighbor anafungulia TV na radio, na hata akicheka unacheka na yeye, na wewe hakuna story unakula. Yaani anaongea unasikia. Bwana asifiwe. TV ya neighbor ndio unasikianga. Hai. Hallelujah. Hallelujah. Kama mahali unakaa unasikiaga radio ya neighbor ama TV ya neighbor, hiyo ni madharau. Unafaa uanze maombi. Mungu akupeleke mahali kama ni Inooro umefungulia, ukisikiza utasikia ni Inooro pekee inaongea. Najua kuna mahali unaweza ingia hata kwa plot uone kama niko Wagoroki. Huyu wako Kameme, huyu wako Odhome FM, huyu wako naye Mwiki FM. Hii naiba katitu, hii na mpaka unashindwa aya maikaraga atia guku, hawa na na huku. Hamjawahi ona plot kama hizo? Hamjawahi ona plot kama hizo? Na ni kuona ama ni wewe unakaa huko? Praise the name of the Lord. Jipende, love yourself. Ili ujipeleke kwa Mungu na mwambie Mungu, I want to live my life. Praise the name of the Lord. Baba, ninajua kwetu kuna shida, najua kwetu kuna maskini, najua kwetu watu huchukiana, but I want to live my life. Praise the name of the Lord. Nataka kuishi maisha yangu. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kule tumetoka. Amen. Na mahali Mungu ametufikisha. Hapa tulipo sio mahali tulikuwa, ni kutamani, tulitamani na tukaomba. Halo? Hebu imbia mwenzako kidogo, usicheze keyboard, hii sio ndoto yangu. O ũrĩa wĩinaga mũinĩre. Hebu imba tena. Aha. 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 My friend, siwe serious hivyo unasema. Hata Mungu aone unatamani kwenda kiwango. Hebu tuime na wewe. Keri, unaweza tuchezea hiyo wimbo kidogo. Na tuime tukiwa ndani ya roho. Oh, imeandikwa kwa sababu ya wale ambao labda haujui hiyo wimbo. Imeimbwa na mtu ambaye anaitwa Yelima kutoka kule Tanzania, na hii sio ndoto yangu. Lakini tukianza kuimba nitahubiri, wachana nayo. Tukianza kuimba sitamaliza hii injili. Maana najua zitakuja kwa line hizo nyimbo, na kuna kitu nataka ushike. Praise the name of Kerio, wacha majaribu. Praise the name of the Lord. Tumesema ya kwamba umepimwa na umepungua.
Praise the name of the Lord. Usikubali watu wakupime wapate umepungua. My friend. Ya kwamba hata kama ni hizi group, unajua kuna vile tunafanya kama church na tunasaidiana. Na sana sana tuko kwa groups. Yaani unapata ya kwamba group we ukiwekwa una left. Kwa sababu umepimwa ama umejipima na umeona haitawezekana. Praise the name of the Lord. Unapata ya kwamba kwa group ya John haujatoa kitu. Amen. Bwana asifiwe. Tulikuwa na ingine ya Nicholas iliisha jana. Unasema woi, Mungu ni mwema, imeisha hiyo, imeenda, lakini jina yako bado iko pale. Hiyo ingine nayo ilienda tu hivyo. Praise the name of the Lord. Mimi ni ombi langu Mungu akuinue mahali popote utahitajika, usimame. Praise the name of the Lord. Na Mungu akupatie vitu za kusimama. Hata kwenye madhabahu kuna watu hawajawahi simama hapa. Mungu hajawahi waona wakiwa wamesimama kutoa sacrifice zao, wakiwa wamesimama kutoa fungu zao za kumi. Mungu akubariki mwaka huu. Usimame hapa mwambie Mungu, ni uyo mwathani ndakire gĩcunjĩ gĩa ikũmi, maana Mungu umenitendea. Praise the name of the Lord. Jipende my friend. Hello? Nimesema ukijipenda utakuwa mtu wa kuchagua. Wasichana wale wanajipenda, hawezi tu ukamchumbia na akubali. Ati anakubali mtu yeyote. Niko ikira No. Msichana ambaye anajipenda anakwambiaga give me, na yule ambaye hajipendi yii ndwara kwĩ mũtungatĩri, mpeleke kwa mchungaji. Praise the name of the Lord. Kama unajipenda utajipatia time. Hata mwanaume huwezi chumbia mtu yeyote. Kwanza unamwangalia, unapiga picha mkiwa na yeye, unafikiria gai. Hapana, no, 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 no. Kuna msichana aliniambia eti mimi bishop najua unaombeanga watu, lakini mimi hata Mungu akunene uniambie ni fulani, wacha niende kwa shetani ama nikae bila mtu, lakini huyo hapa hapana. Praise the name of the Lord. Kwa nini huyu dada anasema hivyo? Anajipenda. Amen. Na amefanya mahesabu akaona ya kwamba mimi na huyu hapana, ni kama vile nilikataa dhambi. Kuolewa na mtu kama huyu kama kurudi kwa dhambi. Unajua kuna watu wamekaa hivyo. Haleluya. Wapendwa, tukijipenda maisha yetu yatakuwa mazuri, na tuwe na wivu wa kutamani kwenda hapo pengine, na huo wivu utusukume kwa maombi. Amen. Halo. Mtu ambaye anajipenda lazima awe muombaji. Amen. Nakwambia hivyo kwa maana najua umeokoka. Lazima uwe muombaji, na jambo la kwanza uombee maisha yako. Amen. Jambo la pili, uombee familia yako. Familia. Lazima kama unajipenda ubebe familia yako, maana hutaki utokee peke yako, unataka mtokee wote na familia yako. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye unabeba familia, na uwe mtu ambaye utaweka mizigo chini. Haubebi mizigo ya kwamba walinifanyia, walinifanyia, walinifanyia. Kama hawangekufanyia hayo mambo, haungekuwa hapa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima uweke mizigo chini ya yale mambo watu walikufanyia na uwaombee. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ndugu yako duniani ama dada yako duniani ama mama yako duniani. Hata kama anakaa namna gani, usitamani aende. Tamani abadilike akiwa hapa duniani. Upendo wa ndugu na ndugu ni mzuri. Upendo wa dada na dada ni mzuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikuwa naambia Bolo every time wakiwa na Thomas, ninatamani ule upendo ninaonanga wakiwa nao kama familia. Amen. Hata there is time walikuwa wamekaa pale kwa Mugumo wanaongea, walikuwa Boro na Toma na walikuwa na Kamande walikuwa wanaongea hapo, alafu Waithaka akaenda hapo akawatawanya. Huyu mnaona hapa, nimuita nikamwambia, hata wewe na ni chairman, hawe ni hiyo ushirika, naenda kuharibu ushirika wa brothers. Kaniambia, hey, sorry, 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 hata sikuwa nimefikiria hivyo. Bwana atukuzwe. Yaani huu ushirika wa brothers ni mzuri. My friend, hakuna kitu kizuri kama jamii kuwa pamoja na kuwa na upendo. Ni mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Praise the name of the Lord. Ya kwamba mnaweza mkacheka na ndugu zako, mnaweza mkacheka na dada zako. Juzi kuna dada ambaye tulikuwa tunaongea na yeye. Wao wamezaliwa wakiwa wengi, kwao ni 9. Na wote ni wazee. Hakuna mtu ambaye ako chini ya miaka 50. Ni kuanzia 50, 70, 60 something kwenda, yani kuanzia 50 kupanda hivyo. Bwana atukuzwe. Alikuwa ananiambia aliwaita sikukuu kwake, wakakuja wote. Sasa ni wazee. Aliita brothers na sisters na wasikuje na watoto, wakakuja brothers na sisters. Bwana atukuzwe. Sasa alikuwa ananiambia pastor, mimi jana ile mambo nimeona. Unajua my brothers na ni wa miaka 60 wanaenda 70, walikia wana kama ile tulikuwa tunakia tukiwa watoto wadogo. Amen. Leo anjiraga atiriri, tamenya kama witũ magĩgĩtũthurĩria. Ndaria Gĩkũyũ. Eh? Ati kama wao ananyamba na anagojea akiwa amekaa anafanya to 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 to. Wote wanaangaliana giki, alafu wanacheka. Huh? Sasa alikuwa ananiambia kwamba eti walikia wana wakakumbuka vile miaka ya zamani vile ilikuwa. Hebu patia mwenzako haifai, mwambie na ifanyike kwenu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, hakuna kitu kizuri kama upendo wa brothers and sisters.